Guys, tuko kwa jua kamili na hapa tunajaribu kupanda mlima. Cameraman, venye tumepiga simu tumeambiwa bado itabidi tupite kware tuende hadi juu kabisa. Mtu ambaye tunatafuta hapa kuna mama ambaye tumeambiwa kuwa alipata ajali na mguu yake iko na shida na kakijana yake pia ndio wanasaidiana naye. Saa hapa tunapanda, unaona jinsi ni saa kitu saa 7 kamili, hata tumetembea fans, unaweza angalia venye ni jua, ni jua kali kabisa, lakini hatutachoka. Safari hii tumeanza, tunataka tuokoe mtu hapa juu, at least tuko side za sijui ni Muthara, sijui ni wapi. Unaona venye ni vumbi, unaona hata magari ya kinini, unaona venye vumbi iko, lakini tutazidi kusonga kwa maana hatutachoka. Ni kazi ambayo tumeanza, tunataka tuguze moyo kila siku katika maishani mwetu. Sasa tuko pamoja director, tunaweza songa tu venye tunasonga, naweza songa, naweza songa vile ilivyo. Ni kitu saa 6 kamili, unaona venye jua inawaka, naangalia vumbi, hii ni vumbi yote, lakini hatutachoka, tunasonga, tunaenda kwa huyo mama mpaka tumpate, at least tukutane na yeye Mungu akipenda. Tulipewa namba, tujui penye tunaenda though, but tumepewa namba mtu wa kumpigia jirani yake wa kamili. Huyo jirani yake najua mpaka tumpate na atatuambia. Ametuambia kuwa tukifika pahali pengine tuulizie, tukishamaliza hii mlima. So wacha tuzidi tu kupanda panda kiasi kiasi hivyo polepole. Yes. We cameraman uchunge kabisa hapo, unaona vumbi venye iko, vumbi iko guys. Yes. Wa, hii ndio sasa ile nini yenye nasema wa. Ni safari. Tumeshuka na huko chini kwa maana pikipiki angepanda katika hii mlima. Saa ameamua sasa arudi. Sasa ndio maana tumeamua sasa kushuka na huko, lakini si mbali vile penye tumetoka, ni penye tumetoka ndio mbali, kwa maana tulichukua pikipiki. Sasa tunajaribu kupanda, tupande tu mlima. Unaona vile magari hata vumbi yenye inatoka inakuonyesha kuwa ni vumbi imepanda kabisa. Viatu pia zimekanyaga nini, hata sijui kama itatoka yote this time round. Hmm? Ni jua ndio imefanya ikue hivyo by the way, lakini hatujali. Hii ni kitu ya kutengenezwa, tutatengeneza. So tunaweza panda tu mdogo mdogo guys, hivyo ndio tunapanda. Tunaomba kuwa Mungu akipenda tupate huyo mama at least, hata tumpee tu akuwe na furaha kidogo, furaha tu kidogo. Mi kitu yenye nataka ni furaha kidogo, aone uwepo wa Mungu, aone neema ya Mungu. Najua maybe aliamka asubuhi akaomba, maybe hata kama hakuomba lakini hakujua yote inawezekana. Maybe hakujua kuwa maybe amekosa chakula chochote ambapo tutapata kuwa amekosa katika nyumba yake, ndio tutajaribu tumpatie na hii kidogo yenye tumetembea nayo. Dear fans, tunafanya mengi kwa maana tumewacha stopovers mingi. Tuko na yule mama wa kwanza ambaye tulisaidia, bado tu biashara hatujapata pesa ya kutosha ya kumfungulia biashara kwa maana biashara yake inataka kitu kama ngiri 10. Then tukapata mama wa mahindi pia ako hapo bia, hata yeye tutajaribu tumfikie tena tuweze kumprovide gas kitu kama leo, lakini kwa leo sasa nimetembea side za Muthara, nataka nisaidie moyo hapo, ili huyo mama ambaye alipata ajali at least tumpee chakula kama itawezekana. Basi tutasonga tu pamoja, tunazidi tu kusonga director, tuende tu, tuende tu. Oh, najua ni safari ndefu sana, lakini najua kuwa Mungu atatenda. Kitu inatuua tu ni hii sasa, jua ndio kali, jua ni kali. Tuko katika almost saa 6 kamili, na mnaelewa tu vyenye mambo iko. Wacha tusonge tu, tumeamua kuokoa mioyo na tutajaribu tuokoa moyo mingi sana, tutajaribu wengi tutaokoa. Najua kuwa wengi wataona mkono wa Bwana. Tuko hapa kuonyeshana mkono wa Bwana. Hii ni kazi ambayo tunafanya, hatuchezi. Yes, kwa maana kila mtu anajua penye Mungu amemtoa. Mi nasema kuna mtu ambaye alinishika mkono, na huyo mtu ambaye alinishika mkono akiona kuwa nafanya kazi kama hii siku ya leo, najua hata yeye anafurahia. Unaona venye sasa hata pikipiki ina struggle sana, ina struggle kupanda. So juu tulikuwa wawili, huyo alisema maybe pesa yetu ilikuwa imeninia hapo, tukasema hapa naye tunaweza panda, haina shida.
So hapa tunapanda mdogo mdogo tukiingia. Ni aje baba? Uko fiti? Hapa ni nia Uji Power, naambiwa kuwa nimeelekezwa ati kuna nyumba imeandikwa Uji Power, nikifika hapo naweza ulizia sasa.
Ukienda hivi, I think utaangalia kwa hizi njia ziko hapa. Hata ni kitu 10 meters. Utaona building imeandikwa hapo na red.
So nikienda hivi mpaka nipige kona tena kurudi chini?
Hata utapiga kona. Ingia ukiwa tu kwa junction utaiona tu ndio hii moja hizi njia. Ile njia yenye unapata inaingia pande hii.
Hii ni ka center?
Ah ah, center iko pale chini.
Iko pale chini. Sasa hii hapa itakuwa center gani, inajiita aje?
Pale chini ndio center inajiita Muthara.
Muthara. Sawa sawa, asante. Sawa. Haya, guys, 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 bado tunasonga. Hivyo ndio tunasonga sasa. Hatutachoka ingawaje sasa kila kitu ni vumbi, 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 vumbi. Na pia ni nini natuweza hapa. Guy, acha tusonge songe kiasi kiasi tu. So tumeelezewa, nataka tufike hivyo. Guy, director unaweza songa ama una zoom kabisa. Juu tunaambiwa sasa kuna kanini ingine hapa ndani. Acha tusonge sana. Hata tungeshuka basi ama tungekuja na gari by the way. Tungekuja na gari juu we tungechukua gari badala ya pikipiki, kwa maana kama pikipiki haingeweza kupanda na sisi hii mlima. Wacha tusonge tu mdogo mdogo. Yeah. Director unakaa very keen na maybe mtu akipita asiende na simu yetu. Yes, yes. Yeah. Guy. Tusonge tu director. Guys, naona ni mbali. Kitu ni kitu kama ni mbali bado kidogo, itabidi tukatie hapo then kama tuko karibu kufika maybe tutaonyesha ama tukifika tutawaonyesha. Hiyo ndio safari ambayo tumepitia tukienda huko. I just think ni kama tumefika katika hii area. Tuliambiwa tukifika hapa to make a right bend tukiwa tunaingia hivi. I think director tunaweza fika hivi tuone kama at least naona kuna madhe hapa naweza ongea na yeye, sijui ni yeye ndio tulikuwa tunampigia simu ama ni nani. Wa jua inawaka bwana. Yes madhe, wewe ndio tulikuwa tunaongea na wewe? Oh, umejua sasa tulikuwa tunajiuliza tumefika pahali pale tukasema guy, Uji Power hii iko na side gani? Na tumepata kanini ya Uji Power pale. Yes. So nimepewa namba na nilikuwa natembea na venye nilikuwa natembea, unaweza kunishikia hii ukiwa unaongea. Nikakutana na kijana. Huyo kijana nilikuwa namuulizia kwa maana mi naitwa Mark. Mark, najaribingi kufanya charity show. Naweza kusaidia kila kidogo yenye niko nayo. Maybe kama mtu anaenda kulala njaa, maybe ako na shida fulani kidogo kidogo. Si ati niko na uwezo, uwezo sina. Ni ile tu kidogo yenye Mungu amenipea ndio nafika nayo kwa watu wake.
Okay.
So venye nilikuwa natembea, nilikuwa natokea na huko side za Kiandutu. So nikakutana na kakijana. Na walikuwa vijana wawili. So nikawaulizia, bro, natembea, natafuta mtu ambaye maybe ako na shida, mtu tu ambaye ako na shida na hajiwezi kwa namna ingine. So ka kijana akaniambia hapana, mimi natoka huku penye natoka, alikuwa anasema Kiandutu ndio anajuanga kuna mtu ambaye hananga uwezo na mwingine pia ako huku side za Muthara. So Kiandutu naogopa kwa maana Kiandutu nimewahi ibiwa wakati ingine. So nikasema guy, hapana, Kiandutu labda nikiwa maybe niko na nimejiami vizuri. So nikasema wacha nifanye nini? Nikuje huku kwa maana alinipea namba. So ndiposa nikakupigia. So aliniambia kuna mama ambaye mnakaa karibu na yeye. Anasema nyinyi mmenunua shamba huku. Yes. So akaniambia kuna mama ambaye wanakaa karibu na yeye na huyo mama ni kama alipata ajali. Yes. So venye alipata ajali na kuna tu kijana yake pia mwenye anapiganga tu mawe ili waweze kukula. So venye aliniambia hivyo nikaguzwa.
Nikasema ah, wacha nifike huko. By the way tumetembea vumbi yenye iko huku kwenu, Unaona hata nini kiatu Imetokana, si ati aje, kiatu ilikuwa mzuri hata nikitoka kwa nyumba nikapiga rangi vizuri.
Mingi. Kiatu imetokana.
Sasa hii joto mingi joto mingi Na hiyo tena unaona vumbi.
Joto mingi imetokanisha.
So sijui kama sasa ako wapi?
Ako huko, wacha nikuonyeshe kwake.
Oh, mnaishi na yeye huku? Unaishi na yeye kwako ama?
Ah, anaishi kwake.
Oh, anaishi kwake.
Pahali amepewa.
Oh, amepewa, alipewa pahali pa kuishi.
Kutoka.
Oh.
Sasa ndio anakaanga huko.
Gai, na wewe sasa unaishi wapi?
Mimi naishi hapa.
Oh, hapa ndio kwako? Oh. Wa, na alipata ajali kitambo sana.
Hiyo hata sio tataja kuzaliwa hivyo.
Oh, Alizaliwa hivyo.
Kuzaliwa hivyo. Alizaliwa hivyo. Sio kuanguka na gari, ni kuzaliwa.
Oh. Alizaliwa tu hivyo.
Alizaliwa tu hivyo.
Oh.
Eh.
Gai. So, oh, sawa sawa. Sasa huku ni kama
Ama iko na shida na kama kijana na natafuta kuna kazi. Sasa unaona saa ingine hata mtu anaweza kulala njaa kwa maana kazi imekosa, unaona vile jua iko na sio kazi iko na maana, ni kile akipata kidogo nakuja wanakula na yeye.
Wanakuja wanakula na yeye.
Kikosa Eh, tunaingilia hapa.
Oh, tunaingia hapa. Oh. Sasa hapa ni yeye ndiye alinunua ama?
Hapana, sio kununua.
Eh. Oh.
Sio kununua.
Gai. Oh, hapa ndio kwake.
Hapa ndio kwake. Hodi.
Gai, gai, gai.
Habari zenyu?
Yes, mko salama? Yes. Habari hapo? Uko salama? Yes. Sisi tumekutembelea hapa madhe kidogo. Eh, asante. Eh, ni huyu madhe?
Ni huyu.
Gai. Aha. Wacha tusalimiane kwa mkono. Asante. Gai. Wah. Sasa madhe, si hata wewe unaweza tu fika. Hakuna kakiti ingine madhe pia akae. Ah, eh? Oh. Madhe pia anaweza kaa. Sasa uko salama?
Eh, niko salama.
Eh, hii unaweza shika tu hivi wewe. Eh, ni shika tu hiyo hivyo. Juu wacha kama huwezi shika, naona ni kama uko na miguu kweli. Eh. Sasa sisi tumekutembelea hapa kidogo. Eh, tumekutembelea kwa siku ya leo. Ni siku ambayo Mungu ametupea. Mimi naitwa Mark. Eh, naitwa Mark. Mark, mi ni mzaliwa wa Nyanza. Eh, natoka side za Homa Bay.
Okay.
Yes. So hapa nimekuja kikazi, mi ni DCI pia na pia nasaidia watu. Yes. So kwa siku ya leo nilikuwa nimeamua kutoka kwa maana ni rutini yangu ya kila siku kuwa kila siku niweze kukutana na mtu ambaye maybe Mungu atanielekeza kwake ili aweze kupata maybe tuweze kusaidiana kwa namna nyingine.
Okay.
So kwa sasa ni venye nilifika, pea tu madhe hapa pia, kwa maana yeye tuko na yeye pia. Madhe, sasa utasongea tu kidogo. Director unatushika vizuri? Eh, so venye nimekuambia madhe, mimi nimefika hapa juu ya kijana wako. Mama, kuna kijana ambaye amenielekeza na ni kijana ya huyo. So maybe tuseme kuwa huyo ndio baraka. Huyo ndio sasa Mungu mwenyewe. Kwa maana mi sikuwa najua hapa. So venye sikuwa najua hapa na nilikutana na watu wengi sana kwa barabara. So venye nimekutana na watu wengi, sijui ni mbona nilienda tu kwa huyo kijana. So wale venye walikuwa wanapita nikaonelea ni vyema niwasimamishe. So venye niliwasimamisha nikawauliza mi ni fulani wa fulani, nafanya hivi na hivi, lakini natafuta mtu ambaye huenda mkono wa Mungu inaweza onekana kwake. Umejua watu wengi siku hizi wamekuja na namna mingi sana. Na namna yao ni unapata mtu anatumia njia mingi ili aweze kupata chakula. Sasa watu wanaogopanga sana.
Naogopa. Kwa maana hujui ni mtu aina gani.
Hata Hata wakati nilikupigia nilisikia kama ulikuwa na ile moyo unashangaa hawa ni watu wa aina gani?
Hata nilikuwa nauliza hii kijana sasa alienda kupeana namba yangu huko ya nini?
Ya nini?
Kwani yako namna gani?
Lakini tunasema ni Mungu, si watu wote watu uzaliwa the same. Yes. So mama, tumekutembelea hapa na kama utakuwa unaweza kuturuhusu Kuendelea, basi tutasema tutaanzia sasa hapo tuweze kujuana vizuri, kwa maana kwa siku ya leo Mungu ameona ni vyema tukae kama familia moja. Yes.
Nikamkaribisha.
Yes.
Sasa mnieleze vile mko.
Yes. Sisi hata si kunini sana, unaona venye tumesema tu hivyo. Sasa labda wewe ndio katika hiyo nini ingine tukwambie, wewe jieleze vizuri, kwa maana hapa kuna niko mimi sifanyi kazi peke yangu, niko na mafans pale wenye unaona tukishikwa hapo, kuna watu ambao wanaenda kutazama hii video na wakitazama hii video wanataka waone ni kitu ambayo iko real yenye mtu anaweza saidia ama ni ile kitu tu yenye mtu amejiwekelea. Umejua siku hizi mtu anaweza hata jiwekelea hata kama ni ulemavu. Unasema nani kaa wewe mkaa mlemavu, tufanye hivi tupate pesa, si ndio? So kitu kama hiyo. So mimi nimefika hapa kwa ile njia tu tunataka kama Mungu anaweza panga tuweze kuongea na madhe kwa kina, tuweze kuona ni nini tumetembea nayo kidogo. Najua katika hali yake umesema ako nini, cameraman unaweza nini hivi uone madhe, unaona kama hii
Hii fanya kazi.
Hii huwezi fanya.
Hapana, imekufa hiyo.
Guy. Umesema madhe ulipata ajali ama uko? Maana kijana yeye alikuwa ananiambia alipata ajali. So Au
Kuzaliwa hivyo.
Hii disability ni ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
Ulizaliwa nayo?
Nilizaliwa hivyo.
Oh. Sawa sawa. Guys, tunataka sasa tuende katika kipindi cha pili ambapo sasa tuweze kujuana na madhe kwa kina, aweze kutuambia maybe ikoaje, shida gani maybe anapitia, changamoto gani amepitia, ili tuweze kuona katika.